Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.
MAMCU nimeelekeza itengwe tena, wao ndio corrupt zaidi. Afadhali nyie, wao ni corrupt zaidi. Leo hiyo wamesababisha hasara ya bilioni 1.422. Wanaodai ni wengi na fedha wanaweka kwenye akaunti zao. Nitasikia tu kwa sababu niko Newala leo na kesho Tandahimba, nitasikia conclusion nitaitoa kesho Tandahimba baada ya study yangu, lakini maamuzi yapo tu ya kuvunja AMCOS kubwa, kutengeneza Apex zake zinazosimamiwa vizuri na viongozi wa AMCOS wa Apex. Hilo li mzigo lako kubwa sana, hilo li mzigo la 189 kubwa. Wewe huwezi kuniambia leo kuwa mwaka jana, msimu uliopita, umemudu kwenda kila AMCOS ukakutana management, ukakutana wanachama, ukatoa instruction. Labda ulikuwa na delegate, yaani unawatuma wao AMCOS kwa barua au kwa kukutana nao kwenye mkutano, wao wakazungumza nao. Si mnataka viongozi wa Apex waende wenyewe kutoka chama mpaka chama kuona mwenendo. Tulivunja Ilulu Lindi, tumepata Mwambao na Runali. Supervision sasa ni perfect.
Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.